Oh, sinitambulishe bwana, mwache Fumao anitambulishe mdogo wangu.
Basi tunampa nafasi, lakini chukua kijiti chako ndugu yangu.
Kwa kijiti nitambulishe mdogo wangu.
Anaitwa God Yanga, kiboko ya madunduka, makolo anawapanga kwake nondozi na shuka. Nini? God Yanga, God Yanga, kiboko ya madunduka.
Kula chuma iko.
God Yanga Wamekukosea nini?
Kiboko ya madunduka. Hajanikosea kitu kwa sababu analazimisha jina la timu ambayo liko kila nchi. Hebu nisikilize vizuri ndugu yangu Pablo na Manara TV, muwe mashahidi. Tuliweke hili jambo sawa. Fumao, ushai kusikia Manchester United kuna timu inaitwa Manchester kwenye nchi nyingine yote inashiriki ligi kuu?
Hapana.
Ushawahi kusikia Real Madrid iko nchi nyingine inaitwa Real Madrid kwenye inashiriki ligi kuu?
Ushawahi kusikia Simba?
Ha? Khalid Aucho huyu kacheza Simba Uganda. Khalid Aucho Zetenki doctor kacheza Simba ya Uganda. Hata hiyo Simba nyingine ipo Kongo.
Shida nini?
Kacheza Fiston Kalala Mayele. Nyie Manara TV pekueni. Haiwezekani klabu ipo kila nchi. Hapa Bongo hakuna Simba, hapa kuna Madunduka. Makolo. Jina lao la kwanza Makolo, la baba Madunduka, wa mwisho wa Mongoli.
Bwana, dakika 90 kwa upande wako zilikuwaje?
Dakika 90 zilikuwa nzuri kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ngumu ambayo imemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Timu ambayo imecheza mashindano ya kimataifa imeweza kupata hata alama 3. Unajua hata Madunduka hawa wameweza kucheza mashindano ya kimataifa lakini hawajawahi kupata alama 3 msimu huu. Wanacheza wametoa sare mechi 4. Kwa hiyo tumecheza dhidi ya timu ngumu ambayo ina uwezo kumfunga hata Future ya Misri. Lakini Madunduka wameshindwa kumfunga hata Mwarabu kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo tumecheza na timu ngumu, timu ambayo ina uwezo kupata matokeo kwenye kiwanja chochote, na uliona mechi ya Singida dhidi ya Simba namna ambavyo marefari walivyokuwa wanaifanya ile mechi na kuiharibu. Lakini sisi tumecheza na Singida, mechi imekuwa nzuri. Unaona tumefanya rotation ya kikosi yao yao, leo karudi kwenye kikosi kuja kuweka misuli sawa sawa. Ibrahim Bacca kakaa benchi, unaona Khalid Aucho yuko mkeka, lakini unaona pale mbele Clement Mzize hayupo kabisa kwenye kikosi cha leo. Kwa hiyo yani tunaamini kwamba kwa namna ambavyo rotation imefanyika leo, kwa mchezo unaofuatia tarehe 5 watakaorudi na ambao wameanza leo, ukichanganya namna ambavyo kina Skudu wamecheza, tutakuwa na mchezo mzuri sana tarehe 5.
Mechi inayofuata ni dhidi ya watani Simba Sports Club siku ya tarehe 5 Jumapili tulivu kabisa, watu wameshatoka kanisani wanasubiria muda tu ufike waje kushuhudia mchezo huu mkubwa kabisa kutoka upande huu wa East Africa. Nini hasa kwa upande wenu wana Yanga mna kusema?
Kisasi ni haki na kisasi kitarejea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa mwisho tumepoteza dhidi ya Madunduka. Hatuwezi kuruhusu hilo likajirudia. Sisi kama wanachama na washabiki wa Young Africans tumejipanga kisawasawa kwa ajili ya mchezo huo. Marefali, michezo ambayo wanataka kuileta, ambao waliianzisha Tanga, tunaona ambavyo makusudio yao yalivyo. Tumejiandaa vizuri mashabiki wa Yanga, tunataka mchezo mzuri hapa. Hatuhitaji marefa aje kutuharibia mchezo. Kitu pekee ambacho tumejiandaa nacho, tunajiandaa na ile namna ambavyo waziri wa michezo na naibu waziri wake walitaka kubadilisha hivi viti. Hivi viti vya uwanja wa Mkapa, watu pekee ambao wanastahili kuja kuvibadilisha ni Madunduka. Tutakavyowahukumu watavingoa kama walivyovingoa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2016. Watakuja kuvingoa hivi viti, ndio itakuwa kazi yao. Hiyo ndio shughuli pekee ambayo tumewaachia, lakini kwa sasa mchezo tunaamini utakuwa mzuri na wa kuvutia kwetu.
Michezo miwili ya mwisho ya mtani mmepoteza Tanga na Dar es Salaam hapa. Kuelekea tarehe 5 sasa, ukisema kwamba kisasi ni haki, unamaanisha kwamba unategemea mtapata matokeo mbele ya mnyama Simba?
Yes, Yanga Afrika tukikwambia kisasi ni haki tunamaanisha. Umeona tumeweza kulipa kisasi kwa Monastir, tumelipa kisasi kwa TP Englebert Mazembe, vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Lakini nini kwa Madunduka tushindwe kulipa kisasi kwenye mechi za hivi karibuni? Haiwezekani kwenye kizazi hiki ambacho Djigui Diarra Skin Protector yuko golini tuweze kupoteza mchezo wa dabi hapa eti striker Kibu Dennis. Wachezaji ambao unaona wanasajili wanashindwa kuingia kwenye kikosi cha timu yao. Sisi tumesajili quality ambazo zinacheza, lakini wao quality zao hakuna. Sio Onana, sio Kazi, sio nani, sio nani. Wachezaji wengi wa Madunduka hawaingii kwenye kikosi cha Madunduka. Aliyeingia ni Chemaloni Fondo, nyinyi ni mashahidi. Aliyeingia ni Ngoma kwenye waliosajili msimu zaidi ya wachezaji 8, lakini wameingia wachezaji wawili. Sisi kwetu wameingia kina Mpia Nzengeli, wameingia kina Koni Koni, wengi tu, na bado wanacheza kina Pacome Zouzoua, na quality zao ni kubwa yao yao.
Mpira mwingi unachezwa na watu wanaenjoy soka. Tarehe 5 hapa wananchi wajitokeze kwa wingi tuje kupata burudani.
Bwana Ahmed Ally amezungumza kwamba nyinyi sio watani zao tena wa jadi. Wao sasa hivi National Rally, Mamelodi, Wydad Casablanca, hao ndio watani zao wa jadi. Na akaenda mbali kwamba kwa sasa barani Afrika dabi ni ya Simba vile National, nyinyi ni watani wa miaka 60 huko. Tarehe 5 inakuja. Ujumbe gani nampelekea Ahmed Ally?
Kwanza huyu jamaa ndo kiboko ya uongo kwenye mpira wa Tanzania. Huyu ndio ambaye aliwaambia Onana aliambiwa acheze Ulaya, alafu alishauriana na Samuel Eto'o Fils. Fils hawezi kushauri mchezaji anacheza, yani mchezaji akidunduka namna ile ya kushauri Samuel Eto'o Fils. Yani huyo ndo afisa habari ambaye ni muongo zaidi barani Afrika. Halafu hana mafanikio. Mafanikio yake kapata kikombe cha ngao ya jamii Tanga. Ndo mafanikio pekee. Hana hata medali ya kafu. Ndo afisa habari muongo zaidi. Mkirudia maneno yake na clip zake mtakuja kuniambia kwamba kweli huyu ni mtu muongo. Na kuhakikishia mimi leo kwenye mic za Lokoma TV, Manara TV na Ayoma Media. Tarehe 5 kuna kipigo kikubwa sana tumemwandalia Simba Sports. Kikubwa sana tarehe 5 mwezi wa 11. Tumemwandalia kipigo kikubwa sana. Iwe mvua, iwe jua. Hapa kuna chuma kuanzia 3 kuendelea. Simba anampiga handicap. Wanaobeti, wasiobeti, weka chochote unachoweza kuweka. Simba anakula handicap hapa Benjamin Mkapa. Kipigo kuanzia magoli 3 kwenda mbele. Ndio kisasi ambacho tumekiandaa sisi mashabiki. Tumeandaa quality kubwa za kuja kuamua huo mchezo. Hujawahi kuona quality zile ambazo zinacheza Manchester United, Liverpool, Arsenal, the Gunners zitakuja kuonekana Benjamin Mkapa. Kila laheri na kutakia usiku mwema.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.